Hawana shukurani, wako kama mawifi. Wifi hata umtendeeje huwa hashukuru. Mawifi tupo, mawifi oye! Wewe kama una wifi unanielewa vizuri. Kwa hiyo na hao ni mawifi zetu, hawaridhiki. Tukiweka taa za barabarani watasema mbona hawajachimba kisima? Tukichimba kisima wanasema mbona hawajaleta hiki? Sasa huyo ni wifi. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yetu tutaendelea kusikiliza kero za wananchi wetu, lakini tutaendelea kutatua kero hizo. Kwa hiyo mpaka ifikapo mwaka 25 tunaamini mambo yote tuliyoyaahidi kwa 95%, siwezi kusema 100, 95 tutakuwa tumeyatekeleza. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, wenzangu wameongea sana. Sherehe hizi zilianza tarehe 25 kwenye jumuiya zote, lakini tumeenda mpaka jana kwenye kata zote. Kupitia sherehe hizi tunaamini mazingira ni afya, tunaamini katika kutunza mazingira. Basi Chama cha Mapinduzi tumeweza kupanda jumla ya miti 5781. Ndugu mwenyekiti, hatukuishia hapo. Chama cha Mapinduzi tumeweza kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba anatenda, lakini na sisi kama chama nini tunakifanya? Chama cha Mapinduzi kupitia sherehe hizi tumetoa boksi 50 za madaftari kwa wanafunzi wasiojiweza. Ndugu mwenyekiti, lakini kupitia maadhimisho haya tunatambua umuhimu wa damu. Tunatambua ni namna gani ndugu zetu wanapoteza maisha kupitia ukosefu wa damu. Kwa kulitambua hilo, Chama cha Mapinduzi mpaka ninavyoongea leo hii mwenyekiti, tumeshachangia chupa 50 za damu. Ndugu mwenyekiti, kupitia maadhimisho haya Chama cha Mapinduzi hatujaishia tu kwenye hayo matukio. Tumetembelea kituo chetu cha afya, kituo ambacho Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu tulisema tutajenga vituo vya afya kwenye kata zote. Kwa kuanzia tuna kituo cha afya kipo Ipuli, lakini bado wenzetu wa Misha wana kituo cha afya. Vituo vile vya afya mwenyekiti, ukiviangalia yani ni hadhi ya hospitali ya Kitete. Na yote hii kwa sababu tunatambua umuhimu wa afya. Huwezi kuzungumzia uchumi bila afya. Kwa hiyo tunapenda kuwaahidi Watanzania, lakini na wana CCM wenzangu, mpaka kufikia 25, at least 85% vituo vya afya vitakuwepo kwenye kata zetu. Kwa mwenyekiti, tunayasema haya, tunataka wananchi watambue kwamba unapozungumzia Chama cha Mapinduzi sio chama cha wababaishaji. Sisi hatuongelei SACCOS kwa sababu vyama vingine mimi nahesabu kama SACCOS.
Lakini ndugu zangu, mimi niwakumbushe kwamba yote haya tunafanya ni kwa sababu ya kwenda kujipanga kwenye uchaguzi. Katibu amesema hapo. Lakini yote haya tunafanya ya kuhakikisha kwamba tunaingiza wanachama ni kwa sababu sisi lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia umoja, kwamba hatuwezi kuendelea haya kuyafanya kama hatuna umoja. Hatuwezi kuendelea kuyafanya kama hatuheshimiani. Hatuwezi kuendelea kufanya haya kama hatuthaminiani. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kwamba lazima tuthaminiane kwa kila ngazi, lazima tupendane. Na upendo anayezungumza mheshimiwa mwenyekiti hapa sio ule upendo wa kung'ong'ana, hapana. Nazungumza upendo wa dhati, upendo wenye tija ndani ya chama chetu, upendo ambao unaweza kumfurahisha mwenzako kwa sababu ya kutenda kazi za chama. Ndugu zangu, mimi ni mtundu kidogo wa kusoma katiba. Katiba hii mpaka ya hii ni toleo la 17 toka Kimuundo chama chetu. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwaka 1992 kwenda kule nyuma, kwamba katiba yetu ilikuwa inaainisha, inaonyesha kwamba nguvu za chama zinatokana na dola. Lakini baada ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi, katiba yetu ilifanya mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba sasa nguvu zile zinatokana na sisi wenyewe. Ndio maana ukisoma katiba kifungu cha kwanza, kifungu cha 15 ibara ya kwanza ambayo inasema ni kujua kwamba chama ndicho chenye nguvu na uwezo, na kwamba nguvu hizi zinatokana na umoja wa wanachama na fikra sahihi za CCM ambazo zinakubalika kwenye umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo haya ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. Kwamba ndugu zangu, ndio maana nasisitiza umoja. Umoja huu uwe wa dhati, sio wa kukejeliana. Umoja sio wa kutengenezeana ajali. Umoja ule wa nguvu ambao tunakwenda kujenga nguvu yetu ya chama, kwa sababu nguvu ya chama inapatikana kwenye umoja peke yake. Kwa hiyo niwasisitize sana wanachama na viongozi kwamba tuendelee kusimamia umoja. Lakini umoja, ndugu zangu, hauwezi kuja hivi hivi. Umoja unatakiwa lazima mtendeane haki. Maana huwezi kumwambia kwamba muwe na umoja wakati mwenzako haumtendei haki. Lakini umoja huu tunaozungumza hapa ni ule umoja ambao unatakiwa muheshimiane. Katibu wangu alizungumza katiba hapa. Nafikiri ni imani za chama ziko tatu kwenye kadi. Amezungumza ibara mbili. Ya kwanza, kila mtu ajisikie kwamba binadamu wote ni sawa. Ndio katiba yetu inasema. Leo mimi ni mwenyekiti hapa, lakini binadamu na nyinyi tuko sawa sawa. Hakuna sababu ya kudharauliana, hakuna sababu ya kutokuthaminiana. Kwa hiyo lazima tuwe sawa sawa wote ili tuweze kukiendesha chama chetu. Lakini ibara ya pili inasema kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo unapokwenda kuvijua hivi, maana yake lazima ujue kwamba ni mwenzako ana thamani kama ulivyo wewe. Kwa hiyo ndio tutakiendesha. Tuache majungu, tuache majungu, tuache kusemeana vibaya. Na mimi nataka niwaambie kwamba kuna watu wanaendelea na majungu, Mungu anawapunguzia hata riziki zao, kwa sababu majungu hayapendezi. Wewe jicheki tu mwenyewe, kama unaendelea na majungu, jiangalie kwamba umefikia wapi, maana tabu tupu. Maana Mungu hapendi wewe kufanya majungu. Kwa hiyo tuachane nayo, tupendane, tukijenge chama chetu.